Leo ni siku ambayo tunakumbuka vile Yesu alienda pale msalabani, na ningependa tuimbe tu kidogo, aliubeba msalaba akaelekea Golgotha, alafu niweze kuileta Injili, na ninaamini ya kwamba tutaweza kujengeka na kubarikiwa pia katika jina la Yesu Kristo. Aliubeba msalaba akaelekea Golgotha. Tumpigie Yesu makofi.
Aliubeba msalaba kaelekea Golgotha.
Aliubeba msalaba
Aliubeba msalaba kaelekea Golgotha.
Aliubeba msalaba akielekea Golgotha.
Alizibeba shida zetu akaelekea Golgotha.
Aliubeba msalaba akielekea Golgotha.
Aliubeba msalaba kaelekea Golgotha.
Aliubeba msalaba akaelekea Golgotha.
Alibeba dhambi zetu akaelekea Golgotha.
Aliubeba msalaba akielekea Golgotha.
Msalaba. Oh, aliubeba msalaba kaelekea.
Golgotha, msalaba,
Aliubeba kaelekea.
Goligotha,
Golgotha, msalaba,
Aliubeba msalaba kaelekea Golgotha.
msalaba, Goligotha.
Golgotha.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Yesu alisema yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Tuimbe na furaha, yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Kalvari yote. Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote,
Yote yamekwisha.
Ni Yesu alisema yote yamekwisha.
pale Kalvari yote
Yote yamekwisha.
Kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya.
Kwa neema, haleluya, kwa neema,
Haleluya.
Ushindi tumepata kwa neema, haleluya.
neema, haleluya, kwa neema, haleluya.
Baraka tumepata kwa neema, haleluya.
Neema,
Haleluya, kwa neema, haleluya.
Kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya.
kwa neema, haleluya, kwa neema,
Haleluya.
Ushindi tumepata kwa neema, haleluya.
neema, haleluya, kwa neema, haleluya.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema
Imefunuliwa.
Amen, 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 amen. Tunaweza tukaketi. Hizo ndizo nyimbo tunafaa kuimba siku ya leo, sababu ni kwa neema na pale Kalvari yote yamekwisha. Bwana asifiwe. Ya, gari nimeokoka. Kristo ni msaada wangu, Bwana mwaminifu. Niondolee hiyo sauti tafadhali. Na amekuwa msaada wangu wa karibu sana. Ninamshukuru, ninamuinua kwa sababu ya kunilipia deni ya dhambi. Bwana asifiwe. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba tunasema, kama si wewe Yesu ningekuwaje leo. Bwana asifiwe. Sijui kana kwamba ushawahi jiuliza wewe kama sio Yesu kukuokoa ungelikuwaje. Mimi wakati mwingine ninaangaliaga ninaona ya kwamba hata singekuwa hai. Praise the name of the Lord. Amen. Lakini ninamshukuru Bwana kwa sababu ya kuniokoa na pia hata kunikirimia neema, kunifanya kuwa baba wa wana, kunifanya kuwa mzee wa mtu, kunifanya kuwa mchungaji. Bwana apewe sifa. Na hata kunifanya kuwa rafiki yako. Sioni likiwa jambo la kawaida. Kupata mtu kama wewe sio jambo la kawaida. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka kufundisha neno na ninataka kulinganisha vile ambavyo Mungu alitutendea kupitia kitabu kinaitwa cha Wafalme wa Pili 5, Wafalme wa Pili 5 Alafu nitaenda nikiguza katika New Testament kwa sababu nilikuwa ninaona hii story inaingiana sana na hili jambo ambalo Mungu alimfanyia huyu mtu ambaye ako katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mstari wake wa 5 ama chapter number 5, ni vile tu Mungu alitufanyia. Rehema za Bwana na huruma za Bwana zilianza kitabu sana kufanya kazi. Bwana apewe sifa. Na Yesu alidhihirishwa kwa mambo mengi sana tangu zamani za kale. Kwa maana wakati ambao tunaingia katika kitabu cha Genesis na tunaona vile ambavyo Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba Ibrahimu, ningelipenda ukaweze kunitolea dhabihu. Hiyo ni Genesis 22, na inasema ya kwamba wakati Mungu alimwambia hivyo, alimwambia kwamba nataka unipatie mwanao wa pekee, ambaye tunajua ya kwamba Isaac alikuwa amegojewa sana ndio aweze kuja, na walimgoja miaka mingi sana. Na Yesu naye alitabiriwa miaka mingi sana ya kwamba atakuja na atakuwa mwokozi wa ulimwengu. Alitabiriwa miaka mingi sana. Sasa Mungu, Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alimwambia Ibrahimu hivyo, alimwambia kwamba na ningetaka hiyo dhabihu ya mtoto wako ukaitolee kwenye mlima mmoja wa ile milima nitakayokuonyesha. Neno la Mungu linasema ya kwamba Ibrahimu akaamua ya kwamba lazima afanye kama vile Mungu amemwambia. Na kwa hivyo akamchukua mwanae wa pekee ambaye ni Isaac, na wakaweza kutembea kwa muda wa siku 3. Lakini siku ya tatu Mungu akamuonyesha mlima na akamwambia, kwenye ule mlima ndio utaenda kunitolea mwanao. Na akaweza kuwaacha wale alikuwa na wale wanao pale chini wanaitwa vijana, akabeba kijana yake na akabeba kuni. Na Bible inasema kwamba wakapanda, lakini wakitembea, Isaac alikuwa anamuuliza babake, we, tumebeba kuni baba, tumebeba kiberiti, na mwana kondoo atatoka wapi? Lakini babake alikuwa anamwambia Mungu atajitolea. Lakini alikuwa anajua ya kwamba huyu ndiye ninaenda kumtoa. Praise the name of the Lord. Hii story ama hili jambo ama hili neno linatuonyesha upendo wa Mungu kwetu, vile ambavyo Mungu alimtoa mwanae wa pekee. Wakati Ibrahimu alienda kwenye mlima, Bible inasema ya kwamba na akamfunga mwanae. Alipoenda kumtoa kafara, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamnenea akamwambia Ibrahimu, usimguze mwanao. Praise the name of the Lord. Lakini geuka nyuma, na alipogeuka Biblia inasema ya kwamba akamuona beberu na akamchukua yule beberu akamtoa kafara. Lakini alipoenda kumtoa kafara, kuna neno Mungu alimwambia, akamwambia Ibrahimu, na sasa nimeona ya kwamba unanipenda. Praise the name of the Lord. Na akamwambia kwamba nami sasa nitakubariki na uzao wako nitaufanya kuwa baraka duniani, na kwa ajili yako jamii nyingi za watu, mataifa mengi yataweza kubarikiwa kwa ajili yako. Praise the name of the Lord. Haya yote yanatuonyesha vile ambavyo Mungu alimtoa mwanae wa pekee ndio tuweze kubarikiwa sisi, ndio tuweze kubadilishiwa maisha, ndio tuweze kuona ukuu na uwezo wa Bwana. Ibrahimu aliambiwa ya kwamba kwa ajili ya hilo jamii za watu wengi zitabarikiwa kukupitia. Nasi watu wote walio mahali hapa duniani tunabarikiwa kulipitia jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Amen. Na ili ujue jamii za watu zinabarikiwa kumpitia Mungu wetu na kumpitia Yesu Kristo na kupitia vile alisema hapa siku ya leo, Mwathani ya Gosho. Tukisema siku ya leo usongee kwa your neighbor, muongee kwa lugha ya mama, ninaamini mnaweza kosa kuelewana. Mwathani ya Gosho. Amen. Bwana asifiwe. Hebu mzee wa Ithaka karibia hapa muongee na Pastor Zuma kidogo. Bwana asifiwe. Hebu karibia mwenzako wewe. Sio watu. Bwana asifiwe. Karibia mwenzako. Nataka muongee lugha ya mama na yeye.
Yeye aongee lugha ya mama na yeye uongee lugha ya mama. Muongee mastori, muongee mastori lugha ya mama. Praise the name of the Lord. Hello? Amen. Wale ambao hawaelewani mkono juu. Wale ambao hawaelewani. Praise the name of the Lord. Si tupigie Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Maana hapa tuna watu ambao tukisema tuongee lugha ya mama hatutaelewana. Lakini wote kwa jina la Yesu tunabarikiwa. Praise the name of the Lord. Imagine tuko hapa sisi wote hatubarikiwi kwa sababu ya jina la kabila nyingine lolote. Ni la Yesu, kabila la Yuda, ambaye ni Simba wa Yuda, ambaye amekuwa mwokozi wetu wote. Na Yesu si mkabila. Pigieni Yesu makofi mazuri. Amen. Ambia mwenzako na lugha ya kwenu, Mungu akubariki. Haleluya. Hebu mwambie Mungu akuinue na lugha ya kwenu. Oh my God. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mataifa wote wanabarikiwa. Na ndio maana tunasemanga ya kwamba mataifa yote yatakusanyika. Bwana asifiwe. Sina sisi tumekusanyika hapa mbele za Mwokozi, watu ambao si wa kabila moja. Hapa tuko na Wajaluo, hapa tuko na Mijikenda, hapa tuko na watu wa Uganda, hapa tuko na Waluya, hapa tuko na Wameru, hapa tuko na Wakamba. Oh my God. Hapa tuko na Wakikuyu. Amen. Bwana asifiwe. Imagine tuko hapa wote na tumekusanyika kwa ajili ya jina moja, jina ambalo limembebea kila mmoja baraka atakayeliamini na atakayemtegemea. Pigie tena makofi mazuri. Yesu ni wa ajabu sana, na Yesu ni wa kuaminika sana, na ni wa kutukuza sana. Kwa hivyo siku ya leo tunapo celebrate ukuu huu wa Bwana na neema hii ya Bwana, sikia ya kwamba wewe umechaguliwa kwa hili jina ili ukaweze kupata mafanikio. Kwa ajili ya hili jina ukapate kuinuliwa. Kwa ajili ya hili jina ukapate kubarikiwa. Praise the name of the Lord. Kwa ajili ya hili jina utakuwa tajiri. Oh my God. Maana neno linasema ya kwamba yeye alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Kwa hivyo Yesu kufanyika maskini na wewe uwe maskini, hiyo ni kinyume cha neno. Wewe unafaa kuwa mdosi. Kuna mtu amelipa gharama uwe mdosi. Praise God. Salimia mwenzako na umwambie kuna mtu amelipa gharama uwe mdosi. Amen. Bwana asifiwe. Simwambie anza kuclaim kuwa mdosi. Mwambie tena. Mwambie kuwa maskini maskini hapa nimekataa. Na Yesu alifanyika maskini uwe tajiri. Praise the name of the Lord. Mwambie tajirika mpaka uninunulie kuku. Bwana apewe sifa. Ampe Yesu makofi mazuri. Napendezwa na Mungu kwa maana neno lake linasema ya kwamba napendezwa sana na Mungu kwa maana neno lake linasema ya kwamba eti wakati ambao Yesu katika Isaiah nafikiri 60 61, amen, mahali ambapo wanasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, na kwa maana amenimwagia mafuta ili niwatangazie maskini habari njema. Na hiyo ndio neno liko katika tena kitabu cha Luka nafikiri ni 4 verse number 18. Ukisoma hapo inasema hivyo ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hivyo huyu Mungu wetu, neno lile ninataka kuambia siku ya leo, hataki uishi maisha ya kusumbuka. Mnaniita? Hataki uishi maisha ya kustruggle, hataki hata kidogo. Hataki uishi maisha ya kuumia. Na ndio maana leo ninalinganisha upendo wa Jehova kwetu na yale mambo aliyoyafanya. Sasa nimesema Yesu amedhihirishwa tangu kitambo. Kwa hivyo wakati Ibrahimu alifanya hivyo, Alikuwa anaonyeshana mfano wa Mungu vile anatupenda, na hakuna kitu hawezi akaachilia kwa ajili yako. Tuko pamoja? Mwathani agocwo. Vile Ibrahimu aliachilia mwanaye wa pekee, ndivyo Mungu alikuwa anaonyeshana upendo wake kwetu. Haya, tukienda tena hapo mbele tunapata ya kwamba wakati dunia ilijaa dhambi, watu wakafanya maovu. Hiyo ni kuanzia 6, Genesis 6. Wakati dunia ilijaa, nitakwambia ujenge safina. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ujenge nini? Safina. Na akaambiwa ya kwamba utaijenga hivi, utaijenga hivi, utaijenga hivi. Na wakaanza kujenga safina. Wakati walikuwa naendelea kujenga safina, hiyo safina ilijengwa miaka mingi. Amen. Ilijengwa zaidi ya miaka 100 safina hiyo. Kwa hivyo, na hakuna siku hata moja Noa alisaidika na hiyo safina wakati alikuwa anaijenga. Bwana asifiwe. Amen. Kuna watu ambao unaweza ukawa umeokoka na unampenda Mungu sana na unafanya kulingana na mapenzi yake, lakini hujapata faida ya wokovu kulingana na vile unafikiria. Mwathani arogocwo. Noa alikuwa anaamka kila siku anaenda kujenga safina, lakini haoni kitu ambacho kinamsaidia. Lakini siku ambayo Mungu alishuka akamwambia Noa, si umemaliza safina, sasa nataka uingie ndani. Amen. Praise the name of the Lord. Kuna kazi Mungu hutupatia tuifanye, na hii kazi tutakuja kuikulia na huko, sio hapa. Bwana apewe sifa. Kuna wakati mwingine unaweza ukatumikia Mungu mpaka ushindwe, kwani Mungu utakuja lini? Sio ya kwamba Mungu hatakuja, ni safina tu bado unajenga. Safina nayo wakati ambao mvua ilinyesha, kabla inyeshe, Mungu alimwambia Noa, hiyo safina umejenga, ingieni ndani wewe na familia yako. Mwathani agocwo. Wakaingia ndani, si waliokolewa kupitia hiyo safina? Na wewe kwa sababu ya kumwamini Yesu, kwa sababu ya kumpenda Yesu, kwa sababu ya kumtegemea Yesu, kuna wokovu kwako na kwa familia yako. Mwathani arogocwo. Na ndio maana unaona, kwa maana tumejenga our faith, hiyo ndio safina yetu, imani yetu ndio safina. Wakati ambao unaendelea kujenga imani yako kila siku, the time is coming, hiyo faith yako itasaidia wewe na isaidie jamii yako pia. Mwathani agocwo. Hebu salimia mwenzako mwambie, na ndio maana corona haikukuweza kwa sababu ulikuwa ndani ya safina. Mwambie isipokuwa ni safina wewe ungeenda. Praise the name of the Lord. Isipokuwa ni safina wewe ungeenda. Nilikuwa ninawaambia kwamba wakati wa corona kuna wakili alikuja hapa akaniambia ametoka hospitali na amepimwa, ameambiwa ya kwamba yuko na corona, na akaniletea 10,000 sacrifice yake ni muombee corona iende. Na tulikuwa tumeambiwa ukiguza kitu iko na mtu ako na corona ama uguze kitu ameguza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na saa hiyo ndio makanisa yamefungwa, sina pesa za kulipa rent na mambo mengine. Hata kama ni wewe ungeacha hiyo pesa. Bwana asifiwe. Niliomba kwanza, nikaita Yesu aingie kwa hiyo pesa, alafu na yeye nikamuombea na nikamuanoint. Praise the name of the Lord. Na nikachukua pesa na nikawa sawa. Praise the name of the Lord. Sikuguzwa na hiyo corona, hata hiyo alikuwa nayo ilidisappear wakati ambao tuliomba. Ukiwa ndani ya safina utakuwa msaada kwa watu wengi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Yesu ndiye analinganishwa na nini? Na safina. Tuendelee. Wakati ambao Mungu alikuja kuwatoa wana wa Israeli Misri, alitumia nguvu na uwezo wake na akamtumia Moses na miujiza iliyotendeka kule Misri. Ukiangalia Yesu amejaa miujiza. Bwana asifiwe. Na Mungu alikuwa anatuambia kwamba nitautenda muujiza na utatoka kwenye huu utumwa. Amen. Wana wa Israeli vile walitoka, vile Mungu alifanya hiyo miujiza yote, ni vile atafanya ahakikishe ya kwamba hata wewe umetoka utumwani. Mwathani agocwo. Na si alitenda hiyo miujiza Arabu akawapeleka nchi ya Canaan, akawapeleka kwao. Susalimie mwenzako, mwambie hata wewe utafika Canaan. Mwambie ukifuatana na huyu Yesu Atatenda miujiza. Mwambie na utajipata tu Canaan. Praise the name of the Lord. Neno lingine naweza nikasema, wakati ambao walitoka, nimesema Yesu ni wa miujiza, na tumefika kwa sababu hapa kwa sababu ya miracles ambazo Mungu ametutendea. Mwathani ya gosho. Haya, tuondoke hapo. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, ili ujue ya kwamba Mungu ana uwezo na ana nguvu sana. Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli. Na wakati Moses alikuwa anachunga, aliulizwa na Mungu ako na nini? Akawa na kile kijiti ama ile fimbo. Mungu akaanza kuitumia ile fimbo kutenda miujiza. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, ile fimbo, Bwana asifiwe. Amen. Bible inasema katika kitabu cha Psalms ya kwamba hata nijapokuwa ninapita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Alafu anasema gongo lako na fimbo yako zinanifariji mimi. Kwa hivyo ile fimbo ilikuwa inadhihirisha uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu. Ilikuwa inadhihirisha Yesu Kristo na uwezo ule ulio ndani ya Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati walifika kwenye bahari ya Shamu, ikawa hakuna njia. Lakini kumbuka neno linasemaje? Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Moses aliambiwa kwamba songa mbele Moses, ile fimbo nilikupatia uiwekelee kwenye maji, ugawanye maji. Wakati Moses alifika pale, akachukua Yesu akamwekelea kwenye maji, njia ikapatikana. Wekelea Yesu kwenye shida zako, wekelea Yesu kwa matatizo yako. Praise the name of the Lord. Ambie Yesu, mimi nakuwekelea kwenye hili deni, nakuwekelea kwenye haya magonjwa, na ninaamini ya kwamba Yesu lazima atatengeneza njia. Kama unabarikiwa, mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tunapoenda tukisafiri hivyo na neno la Bwana, tunafika katika jangwa lililokuwa lina nyoka zilikuwa zinauma watu. Bible inasema ya kwamba Mungu akamwambia Moses, tengeneza nyoka ya shamba na uisimamishe. Mtu yeyote akiumwa na hiyo nyoka, Bwana apewe sifa. Akiumwa na uto tunyoka, aangalie hiyo ya shamba, ataweza kupokea uponyaji. Bwana asifiwe. Na wakawa Musa akaitengeneza. Bible inasema ya kwamba yeyote aliyeumwa na hiyo nyoka akaiangalia hiyo ambayo Moses alikuwa ameinua, praise the name of the Lord, hakuwa anakufa. Na ni kuangalia tu, mambo mengine inakushangaza. Hakuna shindano umedungwa, tuko pamoja. Hakuna madawa umemeza, ni kufanya nini? Kuangalia peke yake. Kwa hivyo na wewe ukimwangalia Yesu, mambo yako yatakuwa sawa. Mwathani arogocwo. Amen. Nainua macho yangu itazame msaada watoka wapi? Kwa hivyo utakapokubali kuyainua macho yako na kumwelekea Jehova, msaada wako utashuka na kile unahitaji utapata. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Yesu ndiye alikuwa anadhihirishwa wakati ambao alikuwa ameinuliwa kama nyoka wa shamba. Tuko pamoja. Praise the name of the Lord. Na kama wana wa Israeli walikuwa tu wanaangalia hiyo nyoka wanapona, na yeye kwa nini usiwaangalie wengine ambao wamebarikiwa na uamini Mungu anaweza akakufanyia kama vile amewafanyia? Praise the name of the Lord. Anaweza. Kwa hivyo ni kuinua tu imani yako na kusema kwamba my God, kama umetendea huyu, hata mimi unaweza ukanitendea. Na kwa sababu ya imani yako utapokea in Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mungu hataki ukae ukiwa na mambo yanakusumbua. Kwenye kitabu hiki Ambacho ninaingia kwake Wafalme wa Pili 5, naongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Naaman. Na Naaman alikuwa ni mtu ambaye Biblia inasema kwamba, hebu tusome tusikie. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami ushindi. Tena alikuwa mtu hodari wa vita. Praise the name of the Lord. But angalia vile inamalizia. Hebu tusome hiyo tukimalizia. Lakini alikuwa mwenye ukoma. Praise the name of the Lord. Yaani huyu ni mtu ambaye ni hodari, jemedari, mtu ambaye akisimama victory inapatikana, lakini yeye alikuwa na ukoma. Mwathani arogocwo. Hey. Hili neno linakuwa nene, nene sana kwangu, linakuwa pana sana kwangu. Hebu shika mkono wa mwenzako, mwambie una solve problem za wengine, lakini wewe uko na githina ki problem. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata labda jana, hata labda leo umesolve madhina ya wengine, lakini wewe uko na githina ki problem. Praise the name of the Lord. Naaman alikuwa ni mtu ambaye Bible inasema ya kwamba imagine God himself alikuwa anampatia victory. Akienda kupambana na maadui, God himself anampatia victory. Lakini yeye anarudi nyumbani kulia kwa sababu kuna mambo yanamsumbua. Lakini imagine kumpitia, amesaidia familia nzima, amesaidia wana wa Israeli, amesaidia. Hey, my God. Naaman waseme amen. Bwana asifiwe. Amen. Kama ni Naaman sema amen. Unajua tu ni kujiangalia vile una solve problems za wengine, lakini wewe unaachwa na githina. Kama uko hivyo sema amen. Praise the name of the Lord. Maana Mungu leo amenituma kwa ajili ya Naaman. Bwana apewe sifa. Haleluya. Imagine unaweza wekelea mtu mkono umuombee na apate kile anahitaji. Na wewe mwenyewe umeomba. Saa zingine hata unashindwa Mungu anaendaga namna gani, anakaaga namna gani. Amen. Unaombea mtu Mungu amtendee na anatenda, wewe unaachwa hapo na wewe ndiye uliomba. Unaombea mtu anabarikiwa, wewe unaachwa hapo na wewe ndiye uliomba. Naaman. Praise the name of the Lord. Unashauri mtu anasaidika na wewe unaachwa hapo. Naaman. Praise the name of the Lord. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wewe labda ni mwimbaji, unaimba watu wanabarikiwa. Nilisikia mwimbaji mwingine akisema ya kwamba kwa miaka mingi na story yake iko kwa YouTube, kwa hivyo hata nikisema hata jina lake iko sawa, sikumuanika. Anaitwa Jerry Eunice, huyu ambaye ameimba Bwana Yesu we, ha? Ni kama we, moja ni kama hiyo, na kuna ingine amesema ya kwamba gutura ngoinagira gutura gogoshaga. Huyo dada anasema ya kwamba wakati mwingi sana mlimuona akiwa anavaa nguo za black. Halo? Na anasimama kwenye altar, akisimama kuimba, watu wanashukiwa na Mungu, miujiza inatendeka. Lakini anasema ya kwamba miaka hiyo yote alikuwa anavaa hizo nguo ni kwa sababu alikuwa na bleeding ambayo haiko inaacha. Bleeding inamsumbua. Na anasema ilimsumbua mwaka na mwaka na mwaka. Anaitwa kongamano kubwa. Bwana asifiwe. Sasa alikuwa anasema ya kwamba wakati mwingi hakuwa analia machozi kwa sababu roho ameshuka. Amen. Alikuwa analia kwa sababu ya yale anapitia. Lakini watu wakiona anaimba mpaka analia, wanafikiria ni vile roho ameshuka, hata wao wanaanza kulia. Amen. Na alikuwa anamuuliza Mungu, kwa nini Baba?
Anaombewa, na wakati anahudumu Mungu anashuka sana. Oh, salimia mwenzako mwambie Naaman jemedari wa vita. Hebu usalimie, muite Naaman jemedari wa vita. Usalimie huyo bwana. Amen. Naaman jemedari wa vita. Bwana asifiwe. Muite tena Naaman. Hebu muulize kuna mambo yanakusumbua Naaman. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yaani una solve problems za wengine, lakini yako bado inabaki pale pale. Amen. Unaombea watu wengine mpaka wanakupatia testimony, unashindwa, my God, kai kwako kari, kwani kwangu utakuja lini? Bwana asifiwe. Una support watu wengine, unawashikilia, wanatokea, lakini wewe unabaki pale. Mpaka kuna mtu aliniambia mimi ya kwamba labda niwe na kasoro kwa sababu nimeombea watu wengi sana wamebarikiwa, lakini mimi na remain pale. Mpaka akaniuliza, kwani wewe pastor utabarikiwa lini? Kwa sababu sisi unatuombea tunabarikiwa. Mwingine akaniambia kwamba wewe utakuwa unatuombea tunanunua magari mazuri, lakini wewe unanunua magari mzee. Kwani imani yako na yetu iko namna gani? Yaani anani challenge mpaka ananiambia kwamba hapana, kama wewe ndio unatuombea tunabarikiwa, hata unafaa uwe umebarikiwa. Lakini hajui ya kwamba mimi ni Naaman. Naweza nikawa Mungu ananitumia, wengine wanapata victory, lakini mimi naenda kumsubiri, naenda kumngojea, kwa maana bado wakati wangu hujafika. Mwathani arogocwo. Lakini kile ninajua ni ya kwamba wakati wangu utafika. Amen. Kuna wimbo hapa ambao Praise Team wanaibanga, wanasema ya kwamba hata kama umekaa, hata kama ninajua. Hebu imba tena. Aha. Aha. Hata kama, hebu sasa jiibie, najua Bwana utatenda, utatenda, hata kama najua Bwana. Mwambie tena, najua Bwana hata kama. Basi kwa sababu unajua hivyo, usiiname moyo tena. Praise the name of God. Ambia, ni vizuri uambie shetani na maroho ambayo anakuhubiria ya kwamba najua atatenda. Hata kama imechukua na itachukua muda, najua atatenda. Na uwe na imani na uwe na nguvu na ukatalie hapo. Praise the name of the Lord. Naaman wakati ambao alikuwa amegojea, Bible inasema walienda vitani, wakachukua msichana mmoja kutoka huko vitani, wakaja na yeye. Wakati walifika na yeye kwake, akapata ya kwamba huyu mtu ana ukoma, alikuwa maid. Akasema ya kwamba laiti bwana yangu angejua ya kwamba kuna nabii Samaria, praise the name of the Lord, ambaye anaweza tu akamuombea na huu ugonjwa ukaweza ukaondoka. Basi kuna mtu alisikia huyo msichana akisema hivi, akaenda na akaambia mke wake, naye mke wake akaambia Naaman, inasemekana ukienda kule Israel, Bwana asifiwe, ukifika tu huko muujiza utatendeka. Wakati alisikia hivyo, akasema ya kwamba, akaambia mfalme, kwa maana yeye alikuwa mtumishi wa mfalme. Neno linasema kwamba mfalme akasema ya kwamba nitatumana kwa mfalme wa Israeli na ili akaweze kumponya huyu mtumishi wangu ambaye ni Naaman. Neno linasema ya kwamba akatuma vipawa ama gift, na alafu akatuma message. Wakati ambao alifika, hiyo message ilifika na hizo gift. Bible inasema ya kwamba mfalme alirarua nguo zake, akauliza, kwani mimi ni Mungu? Kwa nini huyu mtu ananiweka kiwango cha Mungu? Praise the name of the Lord. Mimi siwezi. Lakini Elisha naye akawa amesikia vile kunaendelea. Bible inasema akatumana, kaambia mfalme, usijali tena, wacha huyo mtu akuje, atajua kuna nabii Ndani ya Israeli. Praise the name of the Lord. Basi Naamani akaja akafika. Wakati alifika, neno la Mungu linasema ya kwamba Elisha hata kutoka kwa nyumba, alituma mtumishi wake akamwambia kwamba ningetaka umwambie aende akaoge mto. Mto unaitwa nini? Amen. Mto unaitwa Jordan. Hii story unafaa uisome vizuri wewe mwenyewe ndio uielewe vizuri, maana sasa niko 9. Niko 9 ya hiyo chapter 5, niko 9. Bwana apewe sifa. Niko 9, naendelea na 9. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Aha. Naye Elisha akampelekea mjumbe kusema, nenda kaoge katika Yordani mara 7, na wanyama na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Praise the name of the Lord. Wakati alifika, alitumiwa mtu akaambiwa, nenda ukaoge Jordan na uoge mara 7, na ukishaoga hiyo mara 7, nyama ya mwili wako itakurudia, matatizo yote ulionayo yataisha. Shida ambayo tuko nayo wa Kristo ni kusikia, lakini hatuchukui hatua. Bwana apewe sifa. Kama sasa juzi, kama Sunday, I think ni mbili imeisha ama moja, kuna wakati Mungu aliniambia niite watu hapa, na Mungu akaniambia kwamba watoe. Amen. Na Mungu akasema ya kwamba hawa watoe hii, hawa watoe hii. Sijui kana kwamba mnajua na sijui kana kwamba uko hapa. Wengi wa wale ambao walitoa leo hii wako na testimonies. Bwana asifiwe. Wengine wamenipata kwenye ofisi wananiambia, Bishop, after Mungu ametenda hii, after Mungu ametenda hii. Na tulisema wacha hii Sunday, ile nyingine inakuja, watu wengi watasimama hapa kushuhudia, ndio ujue Mungu wetu ni wa kweli. Na wakati anakuambia uchukue hatua, unafaa kuchukua hatua. Praise the name of the Lord. Na wakati unachukua hatua, huyu aliambiwa kwamba nenda ukaoge Jordan mara 7. Wacha tuendelee uone shida ya Wakristo, shida ya Wakristo. Lakini Naamani akakaa kwa sababu ameambiwa kile atafanya. Amen. Kuna watu wengi sana Mungu akiwaambia wafanye jambo, jambo la kwanza ni kukasirika, maana wao wanataka Mungu afanye kulingana na mawazo yao. Hebu ona kile kimemkasirisha, akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Angalia, mtu anaenda kwa Mungu, lakini wakati Mungu anakuambia fanya hivi na mimi nifanye hivi, nasema hapana, si aniombee tu. Bwana asifiwe. Shika mkono wa mtu, finya yeye kidogo, mwambie lazima ufanye kazi. Mwambie huo muujiza unautaka, kuna kazi utakayoifanya. Mwambie na bila hiyo kazi, mwambie muujiza ngo. Hebu muonyeshe, mwambie muujiza ngo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati mwingine Mungu atatenda, lakini na wewe lazima uchukue hatua. Ukiangalia hata watu wengi wale ambao Mungu alitendea, kuna kitu walifanya. Kama ni Naamani aliambiwa nenda uoge, naye akaanza kusema kario nginya turute, ni lazima tupakwe mafuta. Bwana apewe sifa. Na mimi hayo mafuta sitoti kwa mfereji, sinaenda kununua kwa supermarket, sinatumia pesa. Bwana apewe sifa. Ni muranyita. Hata hii mafuta unapakwa si ya bure, haikupatikana bure, haikuletwa na roho, ilinunuliwa na pesa. Praise the name of the Lord. Lakini watu wengine wanataka tu wahudumiwe tu bure. Kisafina kama ni Noa asijenge safina, lakini kisafina kikuje kwa muujiza aingie. Hakuna safina, lazima utengeneze.
Praise the name of the Lord. Na wengine mtaitengeneza kwa muda, na kama hamta give up itakuja kuwasaidia. Tuya mwandu wa Ngai, geukia mwenzako mwambie utafanya kazi na ufanye kwa umakinifu. Kama unataka kumuona Bwana lazima ufanye kwa umakinifu. Na kitu kingine, uache kukasirikia Bwana kama ni your brother. Si unakasirikia Mungu ovyo ovyo kama ni your brother ama your sister. Ati Mungu hajatenda, sasa umekwazwa na Mungu. Ukikwazwa na Mungu atakukwaza tena. Ngai egũgũthirĩkia. Amen. Ayubu alikwazwa na Mungu. Mungu akasema, oh, nimeona unaweza jibizana na mimi. Let me come, tuulizane maswali. Na Mungu hajakuja kumsaidia, amekuja kumuuliza maswali. Alimuuliza maswali magumu mpaka Ayubu akasema, wacha ninyamaze na sitaongea tena. Usikwazwe na Mungu. Shukuru Mungu na umwambie Mungu, unajua sababu ya kule ninapitia. Tuko pamoja. Sasa huyu amekasirika. Haya, tuendelee. Kwa sababu amekasirika kwa nini? Maana ana njia zake ambazo anataka nabii apitie. Mungu ana njia zake na huwezi muonyeza zako. We hamwe. Weti we njira, we sio wewe njia. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hivyo akikwambia pita hapa, waje kumwambia hata hii ni njia. Bwana asifiwe. Amen. Akikwambia kwamba nataka twende Kiambu, lakini nataka tusunguke hivi, tupite huko Kahawa, twende hivyo bypass, tupite hivyo tusunguke hivyo, waje kumwambia hapana, kuliko tusunguke hii yote, wacha tupite hii. Ana sababu ya kukwambia pita hiyo ndefu. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra. Mwathani arogocwo. Ngai ena gĩtũmi gĩa gũgũthiũrũrũkia. Ona angĩkorwo ena gacĩra ga shortcut, uone Mungu akukupitisha hako. Amekuonyesha kijia kirefu, pita hiyo, anajua sababu. Bwana apewe sifa. Mimi wakati nilitaka kuoa, nilitaka kupita shortcut, na nikaongea na Mungu, nikamwambia Mungu, kwa maana ninaona sina pesa ya kuoa, kuenda kupeleka mahali na whatever na whatever. Tukaongea na yeye na nikaona kama amekubali. Maana unajua Mungu saa zingine hamjibizani. Wewe unaongea, unamuomba, unaona kama amesikia. Mimi nikamuomba nikamwambia kwamba wacha nioe, alafu niende honeymoon 1 year. Bwana asifiwe. Tunaongea na Mungu, na nikimaliza 1 year nitarudi kwako nikutumikie mpaka nitakapotoka duniani, lakini nita backside 1 year. Na nikaona kama Mungu amesikia. Amen. Nikaenda ushago kwetu ni Kinangop. Kasichana Kenya nilikuwa nataka kubackside nako, nikamchungaji wetu. Kaenda tukaongea nako vizuri, kaongea nako kananisikiliza kama Mungu hakaongea. Unajua, kazi mwingi. Bwana asifiwe. Kasichana kananisikiliza kama Mungu hakaongei, ni mimi kanagojea niongee. Niongee. Naye wakati mwingine Mungu anakusikiliza hivyo haongei. Lakini pale mwisho nikifikiria sasa dada ataniambia kwamba ni sawa, acha nifunge nguo twende. Aliniambia kwamba oh, Mûirûrî, pole sana, maana wiki kama mbili nilioleka. Kirigwo nĩgũgĩthikĩrĩrio wothe niki? Kwa nini akasikiza maneno yangu yote? Na saa hiyo unajua kijana akijitetea anaongea mpaka mambo haiko. Naweza mwambia mpaka baba yako ndiye. Amen. Bwana asifiwe. Yaani unajitetea unajitetea, lakini mwishowe dada aliniambia no, nishaoleka. Nikaanza kufikiria sasa nitaoa nani tena. Kitabu nifikirie nitaoa nani, nikarudi Nairobi. Bwana asifiwe. Niliporudi Nairobi, maana nilikuwa nimetoka hapa niende nioe, alafu nijue vile nitakaa. Niliporudi Nairobi, Mungu alinitumia mtu ambaye nilikuwa tunaomba na yeye sana. Kaniambia kwamba Mûirûrî, Mungu alinituma nikwambia kwamba usi backslide. Kamuuliza, eh? Kwani na backslide? Aniambia yes. Mungu aliniambia unataka ubackslide uoe. Guy, kwa niko. Hebu uliza mwenzako, ushaianikwa na Mungu? Mimi nilianikwa, kuanikwa kabisa. Na huyo mtu akaniambia unataka kuanguka uoe.
Na Mungu anakuambia usibackslide. Na akaniambia kwamba na unaogopa pesa ya harusi itatoka wapi? Kamwambia ni kweli. Amen. Kaniambia naye Mungu amenituma nikwambie atakusaidia, atakushikilia. Na akaniambia Mûirûrî, mbele yako kuna mambo makubwa. Kubali hii safari ndefu ya kuoa. Amen. Kwa maana after hii kuna kitu Mungu atafanya. Wapendwa, ka shortcut nilikuwa nimeona nikakasahau. Na nikaambia Mungu nitapita hiyo njia ndefu. Njia yangu iwe ndefu na mawimbi. Aha. Tena njia yangu iwe ndefu. Labda hujawahi fikiria kwa nini unaimba hivyo ama kwa nini ushaimba. Ni kwa sababu wakati mwingine njia za watu wa Mungu huanga ndefu. Njia za kufanikiwa na kubarikiwa zinakuanga ndefu, na katika hizo njia kuna mawimbi. Amen. Lakini nguvu zake zitakuwa nini? Nanga mpaka ufike. Sasa leo angalia, kwa sababu ya kushinda hiyo roho, kwa sababu ya kuto backslide, ndio maana uko hapa siku ya leo. Kama ninge backslide, labda Mungu hangeniita kwa huduma, maana ningewaambia vijana namna gani. Bwana atukuzwe. Lakini leo hii ninawaambiaga ya kwamba jitieni nguvu, kijana anaweza kushinda ujana, anaweza akashinda tamaa. Praise the name of the Lord. Anaweza akashinda mwili wake, maana hiyo miaka yote Mungu anisaidia. I know pressure zile mtu anapitia, na ndio maana mnaonaga mtu akifika hapo na aseme ya kwamba anataka kuoa, afadhali niuze kiatu moja yangu kama sina kitu, ni msupport avuke hapo, maana nilikuweko and I know kule mtu anapitia. Na ndio maana sichezei kijana na nisiwahi taka kijana achezewe, kwa sababu ninajua gharama ambayo hulipwa na vijana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Salimia mwenzako, mwambie jitie nguvu brother ama sister. Usiite sister brother tafadhali. Mwathani agocwo.
Amen. Kwa hivyo hiyo njia ni ndefu. Kwa hivyo wakati ambao alikasirika, alianza kuuliza, kwa sababu yeye alikuwa anafikiria Mungu atapita njia hii. Mungu atapita njia hiyo unafikiria. Lipa gharama, na wewe mahali utatokea, utokee mahali pazuri. Sawa sawa. Lipa gharama my friend. Sasa wakati ambao alikasirika alisema kwamba je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Angalia kiburi. Ati mito ya kwao ni nzuri, ina maji mazuri kuliko maji yote ya wapi? Kiburi na maringo na majivuno. Na huyu mtu analinga ako na ukoma. Hello? Imagine mtu anaambiwa vile atafanya ukoma uishe, lakini maringo haiwezi. Niĩ ndwarĩre mũndũ mbia ciakwa. Mwathani arogocwo. Ndaiguire ũngĩ akiuga atĩ kũruta sadaka kũrĩ niĩ kana kũruta sacrifice nĩ ta gũikia itata rĩa maĩ iria-inĩ, kwa sababu nimebarikiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yes, naweza kuwa nimebarikiwa, lakini ili wewe ubarikiwe utamguza aliyebarikiwa. Mnanyitana. Bwana asifiwe. Wakati wowote utatembea na mtu ambaye hajabarikiwa, na wewe baraka zitakuwa mbali na wewe, lakini ukiguza mwenye baraka hata utabarikiwa. Tunamtolea Mungu sio kwa sababu yeye hawezi, anaweza akatumana kwa njia zote, lakini twatafuta baraka kwa Mungu kupitia giving na kupitia kujitoa kwetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kiburi kwa Naaman kilikuwa juu sana, lakini wakati ambao alikuwa anasema hayo mambo yote, twende hiyo verse nyingine. Na kwa sababu ya hasira ati aligeuka sasa, anataka kurudi na ukoma wake, kwa sababu ameambiwa vile atafanya na anaona hili jambo litamgharimu. Watumishi wake wakamkaribia, nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Bwana asifiwe. Wakati utatii na usikie vile Mungu anavyosema, my friend, utaenda mbali. Mwathani arogocwo. Kile unataka Mungu hataki uwe na ugumu wa maisha.
Unaona, huyu ni jemedari, mtu ambaye Mungu anapatia watu ushindi kumpitia, lakini ana tatizo lake. Naye akaambiwa ya kwamba nalo hili tatizo lako itabidi uchukue safari uende mpaka kwa mtumishi wa Mungu. Ukishafika huko, kile atakachokuambia ufanye. Sasa Mungu amekuja kwetu na ametuambia kwamba tuachane na dhambi, tuachane na haya na haya, nayo maisha yetu yawe mazuri. Na mtu anasema ya kwamba kwani? Kwani? Praise the name of the Lord. Kwani? Amen. Bwana apewe sifa. Ombi langu ni hili, umtii Mungu kama vile anavyokuambia. Praise the name of the Lord. Naaman alipoingia hiyo mara saba, alitokea akiwa mzima. Mara ya kwanza hakuna kitu kilifanyika. Labda umejichofya mara tatu, mara nne, usichoke, endelea. Bwana asifiwe. Serve God, endelea. Tumikia Mungu, endelea. Kama leo hajatenda, kesho atatenda. Najua Mungu, najua Bwana, hata kama najua Bwana, hata kama. Yes, sasa nikimaliza niseme hivi, Mungu hataki tuwe na uzito wa mambo. Amen. Hataki kumpitia mwanawe. Amen. Aliambiwa kaoge mto gani? Jordan. Na Jordan huaga inasimamia damu ya Yesu, huaga inasimamia uwezo wa Mungu, huaga inasimamia upako wa Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Na ndiyo maana unaona ya kwamba alipooga hiyo mara saba, kuoga mara saba, hiyo namba saba imesimamia ukuu wa Mungu. Wakati ambao Mungu alikuwa anafanya kazi, alifanya siku sita, ya saba akasema hiyo kazi ni nzuri, na akapumzika. Kwa hiyo mara saba, saba ni namba ya Mungu. Wakati ambao aliingia mara ya kwanza, mara ya pili, kuna kazi ambayo Mungu alikuwa anafanya. Kwa kila kuingia kuna kazi Mungu alikuwa anafanya. Unaona vile unaosamu Mungu, hata vile umeingia fellowship, labda Mungu kuna zile fellowship anakuhesabia utaingia gapi ndio aachilie baraka. Usichoke kuingia. Praise the name of the Lord. Usichoke kutumikia Mungu. Vile unavyoendelea ndivyo unakaribia kufikisha saba, muujiza wako utendeke. Mwathani agocwo. Naaman aliponywa. Tunapoenda John 3:16, nimalize nayo. John 3:16. John 3:16, na tunaijua sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tukirudi pale, Naaman angepotea kwa sababu ya ugonjwa, si ni kweli? Naaman angepotea kwa sababu ya huo ukoma, lakini wakati Mungu alikuja kwa Naaman, alimuondolea ukoma ndio aweze kuishi. Amen. Yale mambo yanayotusumbua, Yesu Kristo huyu tunamwamini atatuondolea. Yesu Kristo huyu ambaye tunakumbuka leo aliwekwa msalabani atatuondolea. Bwana apewe sifa. Na unajua wakati ambao Yesu alisulubiwa, Bible inasema ya kwamba kukawa na giza kuanzia masaa ya saa 6 mpaka masaa ya saa 9. Amen. Saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa na giza. Na wakati hii giza ilikuweko, Yesu aliteremka mpaka kuzimu, akachukua funguo, akamweka shetani chini. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Bible inasema 45 ya Matthew 27 verse number 40, Matthew 27 number 45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hadi saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Hiyo ni masaa mangapi kulikuwa na giza?
Ama hayo ni masaa mangapi giza ilitawala? Masaa? Praise the name of the Lord. Geukia mwenzako mwambie 3 hours kunaweza kukawa na giza, lakini mwangaza utakuja. Amen. 3 hours pia ilisimamia zile siku ambayo Yesu alienda kaburini, lakini siku ya tatu alifufuka. Saa 9 mpaka saa 6 mpaka saa 9. Kwa hivyo wakati mwingine katika maisha yetu tunapatanaga na giza ya mambo. Unapata ya kwamba giza imeingia, na unajua iliingia mchana. Kuna sijui ni MP mmoja anaulizanga, sijui kama ushaisikia akiuliza, ushaiona giza mchana? Ushaisikia ka clip kama hako? Ushaiona giza mchana? Hebu uliza mwenzako, ushaiona giza mchana? Praise the name of the Lord. Mtu yeyote ambaye ameokoka huaga kuna siku yake ya kuona giza mchana. Na hata labda kuna mtu ako hapa, vile tunaongea yeye anaona giza. Labda kuna mtu ambaye anasikiza igwake ni giza mchana. Yaani yale mambo yanafaa yafanyike hayafanyiki kwa maana ni giza. Wakati wa giza kila kitu husimama. Mambo yako kuona ya kwamba yamesimama ni giza mchana. Niuzie mwenzako kama ashaiona giza mchana. Bwana asifiwe. Amen. Mimi kama ni mimi ungeuliza ningekwambia hata si zamani, juzi tu. Bwana asifiwe. Ama ningesema leo tu. Amen. Ama nikwambia asubuhi tu, ama usiku tu nilikuwa nimeona nini? Praise the name of the Lord. Na hakuna mtu aliye katika dunia hii ambaye anampenda Mungu ambaye hajawahi ona giza mchana. Na haswa kama umeokoka zaidi ya miaka 3. Giza mchana. Yaani unatokewa na kisomething, unashindwa utafanya nini. Ukiangalia pande hii ni giza, pande hii ni giza, pande hii ni giza, hakuna kitu ina move. Lakini after 3 hours, hallelujah, giza inaondoka na nuru inarudi tena. Nataka nikwambie hiyo giza itaondoka. Amen. Be strong, my sister, my brother. Hiyo giza itaondoka. Hata kama imeshikana namna gani, hiyo giza itaondoka. Maana ilienda 3 hours na ikaondoka. Situombeane. Mshika mkono wa mwenzako muombe hiyo giza iondoke. Sema ilikaa 3 hours only. Na umwambie Bwana haitapita masaa 3. Giza iondoke. 3 days giza iondoke. Hilo tatizo liize katika jina la Yesu Kristo. 3 months Mungu akafanye kazi na 3 years, 3 weeks, 3 days in the name of Jesus. My Father Lord, kwa sababu giza ilikaa kutoka saa 9, saa 6 ikaenda mpaka saa 9. Ninaomba ya kwamba yeyote anayenitazama kabla ya masaa 3 Bwana akashuhudie muujiza, kabla ya siku 3, kabla ya wiki 3, kabla ya miezi 3, kabla ya miaka 3. Ninaomba ya kwamba maisha yao yamebadilika in the mighty name of Jesus. Bwana wa mabwana, ulitumia siku 3 pekee mwanao akatoka kaburini. Ulitumia Bwana wa mbinguni masaa 3, giza Bwana wa mabwana na tetemeko likaingia, watu wakajua ya kwamba huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Baba, kwenye giza hakuna kitu kinajulikana, lakini giza ikiondoka, ninaamini ya kwamba watu watajua huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana wa uzima, huyu mzee amekugojea akiwa gizani, huyu mama amekugojea, huyu kijana amekugojea. Ninaomba muujiza utendeke, giza iondoke kwenye maisha yake, giza iondoke kwenye mwili wake, giza iondoke kwa nyumba yake, in the mighty name of Jesus. Jiombee, jiombee. Sasa wachana na mwenzako, jiombee dakika 2, jiombee, mwambie Bwana, kama giza ilikaa masaa 3, wacha before 3 hours ziishe, mambo yangu yakawe yamebadilika. Baba, tenda miujiza.
Na masaa, tenda miujiza na masaa, tenda miujiza na masaa, in the name of Jesus. Baba wa mbinguni, ninaomba wacha kuwe na testimony, maana after giza testimony iliingia. Na mimi ninaomba ya kwamba Matthew 27 from verse number 45 ikafanye kazi in the life of your people, my God. Wengine ni wagonjwa, giza imeingia. Wengine ni kansa, giza imeingia. Wengine Bwana ni madeni, giza imeingia. Lakini Jehova, ni ombi langu mchana wa leo, maana giza haikudumu, ilikaa only 3 hours. Nami ninaomba giza iondoke in our lives, giza iondoke mwaka huu, giza iondoke wiki hii, giza iondoke mwezi huu, in our lives, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Twende hiyo verse nyingine, naenda kumalizia. Na kama saa 9 Yesu akapasa sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yani Mungu wangu, Mungu, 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 mbona umeniacha? Praise the name of the Lord. Eloi, Eloi, lama sabakithani, Mungu, Mungu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Praise the name of the Lord. Huyu ni mwana wa Mungu na alilia na alisikia na alihisi Mungu amemuacha. Katika haya maisha kuna wakati mtu anasikiaga Mungu amemuacha. Lakini kuliko na wewe akuache na umuache, mulilie akurudie. Praise the name of the Lord. Twende hiyo verse nyingine. Na baadhi yao waliokuweko waliposikia akisema huyo, walisema huyo anamuita Elia. Aha. Kwa sababu ya hivyo amesema Eloi Eloi. Mara moja wao wakaenda bio, wakatoa sifungo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwananzi, wakamnywesha. Tuendelee. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya atakuja kumuokoa. Tuendelee. Naye Yesu akiisha kupasa sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Tuendelee. Natazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hadi chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Aha, tuendelee. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Aha. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengine. Sasa kabla sijaenda kwa hiyo verse nyingine, Bwana asifiwe. Mnasikia Yesu aliposema Eloi Eloi lama sabakithani, walimpatia siki, alafu after hiyo Yesu akapaza sauti kubwa, alafu moyo ukakatika. Kwa hivyo akafa, akaondoka. Bwana asifiwe. Aliposhuka tu kuzimu kule ambako mnasikianga Wakikuyu anasema kwa ngomi, sema kwa ngomi. Amen. Si mnasikianga watu wakisema watu watoe kondoo wafanye nini kwa sababu ya gomis. Amen. Lakini neno linasema ya kwamba wakati Yesu alienda huko kwa hizo gomi, wale wote walikuwa watakatifu hawakuachwa huko. Bible inasema walifufuka. Tumesoma na wewe, walifufuka, na walipofufuka wakaonekana wakitembea Jerusalem, na hata wakatokea wengine wakawasalimia. Hai, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo wale ambao wamekufa wakiwa wanamwamini Mungu, roho zao haziko kule, zimeenda kule ambayo roho ya Yesu ilienda. Na nikio ithuĩ tũtarutaga mbũri cia ngomi, Mwathani arogocwo. Na nikio ithuĩ tũtagetwo athuri, tondũ nĩ twaruta mbũri, ithuĩ tũkoragwo tũrĩ athuri, tondũ twombirwo nĩ Ngai tũrĩ athuri. Mwathani arogocwo. Na hatirĩ certificate ũngĩheo nĩ mũndũ ya gũtuĩka mũthuri. Tera ũcio ũngĩ, gũtirĩ mbũri ndĩraruta, mwambie kuna kondoo ninatoa. Praise the name of the Lord. Ithuĩ tũtirĩ a mbũri na tũtirĩ a ngomi, tũtikarongoria ngomi. Mũndũ ũrenda kũrĩa kanyamũ gaitũ nĩ atũke wega, no atige gũtũka na njĩra ĩyo atĩ nĩgetha tũtuĩke athuri. Yesu Kristo. Amen. Akina Ibrahim wote waliokuwa wamekufa walifufuka, matikoragwo kwa ngomi. Na sisi haturongori ngomi. Na ndio maana madhabahu zetu ama dhabihu zetu tunazitolea kwenye altar na tuna kuhani. Amen. Hapa kuna kuhani ambaye anaitwa Bishop Francis Mûirûrî. Ukija ukiwa unataka jambo lolote, tutamuomba Mungu rehema. Praise the name of the Lord. Lakini hatutaenda kuamsha waliokufa. Tukiwaamsha watatuita tulale na wao. Na hivyo ndivyo Biblia inasema. Amen. Ukienda kuamsha hizo ngomi, lazima na wewe zitakuita ama ziite mtu katika familia. Andũ nĩ ng'aragu magĩire nayo ti kwenda. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtikũrongoria ngomi, tũrongoragia Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Na hata alipoteremka, hata yeye huko hakukaa 2 days, ya tatu naye akaondoka huko. Kwa nini tuinamishe macho yetu chini wakati tunajua msaada wetu unatoka juu? Ini muranyita? Kwa nini tuinamishe macho yetu chini wakati tunajua msaada wetu unatoka wapi? Juu. Sisi msaada wetu utoki hapa, unatoka na huko. Bwana apewe sifa. Na ndio maana hata wakati Suleimani alitoa dhabihu, yote iliteketezwa moto, huo moto ukapanda heaven, ukaenda kwa Mungu. Na hizo mbuzi zote zilichomwa zikawa nini? Jivu. Lakini leo wanaichoma vizuri, wanakula. Si hao ndio miungu? Leo hii unatoa, wanachoma, wanakula. Lakini zile zilikuwa zinatolewa Mungu zilikuwa zinachomwa zinakuwa jivu. Hiyo moshi inapanda inaenda kwa Mungu. Wapendwa, hili neno la Mungu tutalishika vizuri, litatuingiza mbinguni. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni ũngĩahũra rũĩ, pigia Yesu makofi. Imesema ya kwamba nao wakiisha kutoka makaburini wao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengine. Kwa hivyo watu wetu na hao mababa zetu wa imani hawako kule, waliondolewa na Yesu. Yesu alienda akafungua makaburi yao. Amen. Na akawaambia come out, come out. Maana walikuwa wamemwamini Mungu ama walikuwa wameokoka, lakini Yesu hakuwa amekuja wakati huo. Wakati Yesu alikuja, aliwatakaza na akaweza kuambia tokeni, maana mlifuata njia za haki. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tuendelee kidogo tumalize. Basi yule ofisa na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la ardhi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Praise the name of the Lord. Wale wote walio na shaka juu ya maisha yako, kuna kitu Mungu atafanya mwaka huu na watasema wewe ni mwana wa Mungu. Watasema wewe umeokoka. Watasema wewe unamcha Mungu. Kuna kitu Mungu atafanya kwao. Praise the name of the Lord. Hatakubali watu wa kudhihaki milele na waone kana kwamba hakuna Mungu unayemwabudu. God anaenda kufanya kitu. Amen. Haya, tuendelee kidogo. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu
Toka Galilaya na kumtumikia. Aha. Miongoni mwao alikuwemo Maria Magdalene na Maria mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Na ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Aha. Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Sikiza, nikimalizia ni ya kwamba hautamalizia vile tu nilikwambia, hautamalizia vibaya. Si unaona mdosi ndiye alikuja kuchukua mwili wa Yesu na akaenda mpaka kwa mfalme kumtetea. Mungu atafanya connection. Amen. Na utapatana na mtu tajiri atakayesaidia maisha yako, atakayesaidia huo mwili wako, atakayesaidia mambo yako. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye sauti yake inatosha kukutetea, atazungumza tu neno moja, mambo yako yawe sawa. In Jesus name. Pigie Yesu makofi mazuri. Nimalize na testimony. Siku moja nilikuwa ninahitaji jambo fulani, na nilipoenda kwenye ofisi moja ya hizi za serikali, nikapata kuna laini kubwa sana, na nikapata watu ninajua kwa hiyo laini, na wakaniambia walikuja hapo mapema na hawezi wakanisongea. Mimi nikaenda nikapanga laini huko mwisho kabisa. Wakati nilipanga laini mwisho, kuna rafiki mmoja wangu anafanya kazi huko, na nikampigia nikamwambia, nimekuja huku kwa ofisi zenu na kuna laini kubwa sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Aliniuliza uko wapi? Nikamwambia niko mwisho. Akaniambia hebu angalia huku ndani. Nikaangalia ndani. Hizo ofisi zimejengwa na vioo. Amen. Alinyosha tu mkono akanifanya hivyo, alafu akaniuliza unaniona? Kuja mpaka mahali unaniona. Akaweka mkono juu. Praise the name of the Lord. Nikienda maaskari walikuwa wananiuliza, wewe unaenda wapi? Kwa ule mkono. Wewe unaenda kwa ule mkono. Bwana asifiwe. Wewe unaenda wapi? Kwa ule mkono. Dakika 5 mimi nikamaliziwa. Niliingia mpaka mahali alipo, nikajaziwa kile nilikuwa ninajaziwa, nikapigiwa muhuri, alafu nikapewa karatasi. Nikichomoka watu walikuwa wananiangalia, wanashindwa, nani huyu? Mungu atafanya kitu. Utatoka kwenye laini. Praise the name of the Lord. Huu sio mwaka wa kugojea sana. Mungu atakuchomoa tu kwenye laini. Kuna vitu umegoja sana na mmegoja mkiwa wengi, lakini nakutangazia wewe utachomolewa kwenye laini. Kama ni wewe sema Jesus. Sema tena Jesus. Naomba Mungu akuchomoe kwenye laini na utachomoka in Jesus name. Kwa sababu Yesu alikuja ili tusipotee, tuwe na uzima na tuwe nao kweli kweli. Bwana asifiwe. Hautapotea dada yangu, hautapotea ndugu yangu. Tumwamini Yesu na tumtegemee kwa kila jambo. Nataka ujiombee tuweze kumaliza. Baba, ni asante kwa sababu ya mchana wa leo. Umeniongoza kwa neno lako, nimewafunza watu wako mambo mengi, hata na mimi pia Bwana umeninenea pamoja na wao. Ninaomba hili neno likajenge, likabariki, likainue. Na kwa sababu Yesu ulikuja kutenda miujiza kwetu, naomba muujiza wa uponyaji kwa walio wagonjwa, naomba muujiza, baraka zako zishuke juu ya maisha ya watu wako. Naomba chochote ambacho wanahitaji siku ya leo mbele za uwepo wako Bwana ukaweze kuachilia. Bwana, achilia baraka ambayo sio ya kawaida katika maisha ya watu wako. Achilia ushindi, achilia neema, achilia kibali katika jina la Kristo. Wacha adui ambaye ni shetani na kazi zake zote na mbinu zake zote akashindwe, asiwe na mamlaka juu ya maisha ya watu wako. Na kama vile alishindwa Kama vile wateule walitoka kaburini na kama vile walifufuka wakatoka huko, ninatangaza ya kwamba imani zetu zisije zikaelekezwa kwenye kaburi tena. Bwana wa mabwana, imani zetu sio za kaburi. Imani zetu Bwana ni ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Bwana wa rehema, msaada wetu, asante kwa maana tutakutegemea. Ponya watu siku ya leo, bariki watu Bwana, watendee miujiza na maajabu. Hakikisha kwamba Bwana umemuinua mtu mahali. Asante kwa upendo na rehema zako Bwana, uishie na uwezaye, na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Wote tuseme, wote tuseme amen.